Kutoka jijini Dodoma ni mwendelezo wa habari kutoka kwenye gazeti la Mwananchi iliyoandikwa ukurasa wa 5, gazeti la siku ya Jumatatu Mei 23 mwaka 2022, kwenye kipengele cha elimu ikihusisha House Girl anavyopigana kwenda shule. Na hapa jijini Dodoma Mwananchi Digital imetia kambi kunako kituo cha mabasi cha 88, kituo cha mabasi ya mikoani, stendi kuu ya 88 hapa jijini Dodoma, ikimsubiri binti huyu alianza safari kutoka Dar es Salaam kuja hapa jijini Dodoma, ambapo walitarajiwa kupokelewa na kaka yake pamoja na wadau mbalimbali ambao wamejitoa kuhakikisha wanamsaidia. Binti huyu ameshuka eneo la Chamwino, lakini hapa 88 ambapo kaka yake alikuwa ameketi akimsubiri, Mwananchi Digital imefanikiwa kumnasa na kuzungumza naye. Anatueleza hali halisi ya maisha yao, namna ambavyo alipokea taarifa ya kufaulu kwa mdogo wake ambaye ni mtoto wa tano kwenye familia ya watoto sita. Hii hapa ni story ya upande wa familia ya Mariam, House Girl anayepigana kwenda shule baada ya kufaulu.
Kwa majina naitwa Elikana Leonard Mchiwa, ni mtoto wa pili kutoka kwenye familia ya mzee Leonard Mchiwa. Mariam ni mdogo wangu wa tano kutoka kwenye familia ya mzee Leonard Mchiwa. Wa kwanza ni kakaangu wa kiume anaitwa Meshak ama Sauli Mchiwa. Wa pili ndo mimi naitwa Elikana Leonard Mchiwa. Wa tatu anaitwa Andrea Mchiwa. Wa nne anaitwa Helena Mchiwa. Wa tano ndo Mariam Mchiwa. Na wa sita anaitwa Anodi Mchiwa. Mariam yuko vizuri toka aanze shule ya msingi mpaka anafika sekondari, kwa sababu kwenye shule ya msingi alikuwa anashika kwenye 1, 2, kashuka sana 3, na ndo namba zake alikuwa anacheza nazo mpaka kumaliza shule ya msingi. Kuingia sekondari nako hivyo hivyo, alikuwa anacheza kwenye 1, 2, kashuka 3, lakini baadaye akaanza kujitahidi zaidi, akawa anacheza kwenye 1, 2, 1, 2 mpaka kuja kuhitimu sekondari. Kwa hiyo kiujumla yuko vizuri na anapenda kusoma, lakini changamoto ni familia, kwa sababu familia yetu ni ya kawaida, hatuna uwezo wa kumuendeleza. Sababu tungekuwa na uwezo wa kumuendeleza ingekuwa haina shida, lakini sasa tunashindwa, tumsaidieje? Tunashindwa kumsaidia. Kwa hiyo support ndio tunahitaji ili aweze kusoma, kwa sababu yeye kama yeye ni kweli anapenda elimu, anapenda asome na yuko vizuri. Kwa hiyo changamoto kubwa ni familia, kwa sababu sisi familia yetu wote ni wakulima na tunategemea kilimo. Hatuna labda mtu mwenye uwezo kwenye familia tuseme huyu anaweza akatushika mkono kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo kikubwa tunaangalia wazazi, wazazi nao ndio hivyo, wanategemea kilimo na kilimo ndio hivyo, mwaka huu kimegoma. Kwa hiyo na sisi wenyewe vile vile kazi zetu ni za kuungaunga. Umepata kibarua cha kusaidia mafundi, umepata kibarua cha kuchimba msingi, ndo kazi zetu. Lakini haina mbaya, kama akipata support sisi wenyewe tutamsupport. Kama nina 5,000 nimepata 10,000, dada hii hapa. Ndo maisha.
Na pengine nyie mlipataje taarifa za kwamba amefaulu? Aliwapigia simu, ilikuwaje pengine nani?
Mariam alinipigia simu baada ya kuona matokeo yake kwamba kaka, nimefaulu na nimekuwa wa kwanza shuleni, kwa shule aliyokuwa anaisoma Kilimani Songa Mbele. Kwa hiyo nikamwambia sasa umefaulu, lakini sasa changamoto maisha yetu wewe mwenyewe unayajua, tutafanyaje? Kaambia ngoja tuone tutafanyaje. Lakini kabla hatujajua cha kufanya, baadaye akaenda Dar es Salaam ambako alikutana na mama mmoja akamwambia, bana, ufaulu wako ni mzuri, unahitajika kusoma. Je, upo tayari? Akamwambia nipo tayari, changamoto ni nyumbani, uwezo hawana wa kunisomesha.
Mimi mwenyewe akawasiliana na mimi nikamwambia changamoto ndo hizo alizokuambia kwamba uwezo nyumbani hamna. Kweli kusoma anapenda, lakini sasa uwezo hamna. Tutafanyaje? Akamwambia tutakusaidia ili aweze kusoma. Ndio hivyo nimepigiwa simu niambiwa kwamba Mariam takiwa mkutane ili muweze kupata watu ambao watawaongoza ili kupata msaada wa Mariam ili aweze kusoma.
Tabia ya Mariam labda ikoje, hata akiwa nyumbani anapenda vitu gani, anafanya nini? Yaani kwa ujumla tabia yake ikoje ukilinganisha na watoto wengine wa pale mtaani?
Kwa kweli siwezi nikasema uongo, tabia mbaya sijawahi kumsikia awe nayo, kwa sababu angekuwa na tabia za ajabu hata sisi wenyewe tungesema huyu anapenda kusoma, lakini tabia zake hizi anaweza asifanikishe lile alilokusudia, lakini hana tabia mbaya. Kama karudi kutoka shule, kazi za nyumbani anafanya, na ni kama sio siku ya shule anaenda shamba kulima, hana shida.
Ndoto za Mariam, wewe kama wewe, bila ya yeye mwenyewe kuwepo, anakuwa ni mtoto wa kwanza kwenye familia yenu kwenda elimu ya juu.
Ndio, ndio,
Wewe ungetamani Mariam awe nani? Yaani unamuona Mariam siku za baadaye anakuwa kama nani vile ungetamani? Unaenda kumsalimia dada yako kama nani?
kwa sababu yeye kabla hajaenda sekondari yupo shule ya msingi. Nilimuuliza unapenda kuwa nani? Kaniambia kikubwa, endapo ndoto zangu zitatimia, napenda kuwa dokta. Ndio kitu alichoniambia. Lakini baada ya hapo kamaliza sekondari, sijamuuliza tena ndoto yako ni ile ile au umebadilisha, umeona kitu kingine ndo ndoto yako?
Na pengine baba alipokeaje ulivyomwambia taarifa za kwamba bwana Mariam amefaulu, pengine alilipokeaje na familia nzima, pengine kuanzia kwa baba kwenda kwa wengine? Na imani alikuwa anawasiliana na wewe, pengine ulivyompa baba taarifa ilikuwaje?
Ndio. Baba taarifa alipokea, ila sasa yeye akasema changamoto, wanangu nyinyi wenyewe mnajua maisha yangu. Maisha yangu nategemea kulima na kilimo ndo natakiwa nipate labda chakula na mahitaji mengine, na kilimo mwaka huu kimekuwa kigumu. Sasa mimi mwenyewe sina jibu la kumpa, nitamsaidiaje? Kwa sababu cha kumsaidia sina, kwa sababu sasa hapo hela sina na sina kitu cha kuuza, kwa sababu kwa sisi kijijini unaweza hata kama una shamba watanunua tu eka moja labda 50,000. Sasa mwisho wa siku unaweza ukauza kabla hajafikia malengo yake, ukawa umemaliza kila kitu.
Asante sana. Pengine neno lako ambalo ulikuwa nalo la kuambia watu lolote, yani kitu chochote ambacho ulikuwa unahisi kwamba nataka niongee, niwaambie Watanzania hichi kitu, waambie serikali hapa Rais Samia anakuona, viongozi wa mkoa wanakuona, mbunge anakuona wa Chamwino, pamoja na watu wengine wengi ambao wanakuona, Watanzania wote wanakuona.
Ndio. Ndio. Ndio.
Pengine neno la kuwaambia ni nini?
Mimi naomba tu kama kuna wadau ambao kweli wana moyo wa kuwasaidia watu wanaotoka kwenye familia kama hizi za kawaida, lakini kidogo wanakuwa wanafanya vizuri, naomba wasaidie pamoja na dadangu Mariam, kwa sababu yeye anapenda kusoma. Na hata siku moja sijawahi kusikia kwamba anasema basi kwa vile changamoto ipo nyumbani basi mimi kusoma sitaki. Anasema mimi nitasoma, kama ikiwezekana nitasoma. Kwa hiyo naomba kama kuna wadau wanaoweza kumsaidia wamsaidie. Ana nia ya kusoma na hana shida katika kusoma, na wala haendagi kwenye makundi yale mabovu ambayo kuna siku utasema mbona nimesikia hili, nimesikia lile, kwa nini umeingia kwenye grupu hili? Hana. Kama ana kazi za nyumbani atafanya kazi za nyumbani, atapumzika. Kama ni muda wa shamba ataenda shamba, atalima, akirudi atapumzika.